Kama kuna cable yetu yote ina overload au kama kuna loose connection yoyote katika hii circuit yetu, unaweza ukajionea. Tuna scan, kuna circuit kabisa, hii fuse ya mwanzo ina overheat, unaona kabisa out point hiyo inavyokuwa na ile neutral yake. Hii yote nadhani hii imesababishwa kwa ajili ya loose connection. Hii loose connection unaweza kaangalia hapa karibu, kavuta hapa karibu ukaona neutral ilipofungwa, unaweza ukajionea hii neutral hiyo imechomeka tu kwenye screw. Unajua kuvuta karibu
Ndio tuna MCB kuonyesha sio protected. Hiyo haijazuiliwa.
neutral, kuanza kuangalia hapa, hii neutral hapa imeshikiwa na screw hii na screw hii. Kwa hapa kiuhalisia hii haisio protected kabisa, na pia inaonekana hii nayo neutral yake hii nayo iko loose, imeegeshwa tu. Ndio maana tukiangalia hapa kwenye hii thermographic camera utaona hizo waya mbili ndio zenye shida. Kwa hiyo ukiangalia picha ile halisi unaweza kuona waya kabisa halisi ambao una wenye hiyo tatizo, unaweza kuiona ni waya ambao ni hii hapa, hii waya hii ya na waya hii hapa ambayo ndio inaleta loose. Kuna waya hii na kuna waya nyingine hii hapa hii ambayo ndo inatuletea majibu ambayo sio mazuri. Kwa hiyo tukirudisha kwenye thermo, unaweza kuona huu waya huu hapa nilogusa, ambao heat point inaanzia hapa, na hii nyingine heat point inaanzia hapa kwenye MCB hapa. Kwa hiyo ni vyema sana kukagua sehemu zetu ili kuweka usalama wa mifumo ya umeme. Kwa hiyo tutaendelea kupima insulation.